Majina naitwa Esther, natumika na MBL TV online. Na siku ya leo nimewaletea vijana fulani ambao wanapendeza sana na wataenda kujitambulisha kwa majina peke yao. Kaka, unaitwa na?
Kwa majina naitwa Swaga Boy. Swaga Boy.
Hivi Swaga Boy ni jina ambalo ulipewa na wazazi au umejipanga mwenyewe?
Hapana, hilo ni jina langu mimi nimejipanga mwenyewe.
Na jina lako la halali jina gani?
Jina langu la halali naitwa Yosefu
Na kwa nini umeamua kujipanga Swaga Boy?
Swaga Boy. Kwa sababu nimejiona mimi ni mtu wa tofauti na wengine, unajua.
Kwa hiyo ulijiona wewe ni mtu wa swaga swaga sana.
Swaga swaga sana.
Okay. Hiyo idea ilitokana na kujiona wewe ni mtu wa tofauti na watu wengine hao.
Imetokana huyu hapa nyuma amenipatia hiyo idea.
Okay.
Amesema huko mtu yani mtu wa swaga sana inatakiwa uitwe Swaga Boy yani.
Okay, vizuri sana. So, dada unaitwa nani?
Teddy.
Teddy ni mtu wa aina gani labda? Wale ambao hawakufahamu.
Mpole, sina dharau. Niko simple. Gisi inatokana na gisi mtu gisi atakuja kwangu ndio gisi na mimi nitamchukua. Yeah.
Okay, so kuna watu wengi ambao wanasemaga Teddy ni mtu wa dharau, mtu ambaye anajipenda sana, mtu ambaye hasalimianaji, mtu ambaye anajiona mwenyewe sana, yani anajikuta yeye ndo yeye. Hivi una neno gani la kuambia watu ambao wanakufikiria hivyo?
Gisi nilisema kwamba gisi utakuja kwangu na mimi ndio gisi na mimi nitakuja. Kama wewe ukikuja kwangu na dharau na mimi nitakuonyesha kwamba oh, na mimi niko na mara mbili yake ya dharau wala mara tatu yake hivyo.
Yaani utampokea? Okay.
Yeah.
So wewe ni mtu ambaye unapokea mtu kadri na jinsi anakuja.
Ehe, ukikuja ukileta urafiki kwangu nitakuwa rafiki yako. Ukinionyesha dharau na mimi nitakuonyesha ingine.
Okay, vizuri sana. So siku ya leo tunakuona hapa, labda uko maeneo haya, unafanya nini hapa?
Nikuja sherehe
Sherehe ya nani?
ya dada mtoto dadangu.
Okay, mtoto wa dada yako.
Ndio.
Oh, vizuri sana. So tunakuona na kijana fulani ambaye tunakuonaga naye TikTok sana na watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Una lipi la kuambia labda kuhusiana na jinsi mnakuaga?
Hakuna chochote katikati yetu, sisi ni ndugu, ni kaka na dada, kwa sababu ya mara kwanza nilipomwona tu nilimchukulia kama mdogo wangu.
Ni kaka na dada, you know.
Kwa hiyo kuna chochote ambacho kinaendelea katikati yetu, namchukulia tu kama mdogo wangu, kwa sababu kwanza sio wote kitokana, sio wote ni watoto wa mwisho. Nilipojuaga kama ni mtoto wa mwisho, nikasema ni mtoto wa ndugu. Mimi niko mtoto wa mwisho na wewe pia uko mtoto wa mwisho. Sina mdogo wangu, japo nilikuwa natamani ningekuwa na mdogo wangu. Kwa hiyo sasa nikasema nitajipatia mdogo wangu mimi mwenyewe, sitasubiria kumlomba mama wangu, mimi mwenyewe nishajipatia mdogo wangu. Kwa hiyo hapa.
Okay, vizuri sana. So kwa wale ambao wanasema labda mko kwenye mahusiano kutokana na video zenu zinazovuja mtandaoni kama TikTok na wapi na wapi, mnashikashikana nini nini na nini. So unawaambia nini? Una lipi la kuambia watu?
Hakuna chochote kinaendelea katikati yetu, ni challenge tu tulifaa TikTok. Ya, hakuna chochote katikati yetu, tuko kaka na dada, hakuna mahusiano hivyo.
So huko TikTok tunajua Swaga Boy ni msanii na ana ngoma ambazo anazitoa. Kwa nini msiwe mnafanya challenge za ngoma zake labda? Kwa nini mwe mnafanya challenge za ngoma nyingine? Hiyo inatokana na nini labda?
Tutaanza pia kufanya yake, kwa maana ndo maana anaanza kutoa nyimbo, alianza ile ana nyimbo moja kuanzia sasa. Kwa hiyo tutaanza pia. Tumeanza kwanza kufanya nini kuza watu, tukaangalia gisi watu walichukulia. Kwa hiyo hivi tunaanza sasa kufanya ya kwake yeye, kupush nyimbo yake.
Okay. Okay, vizuri sana. So Teddy, leo tumeona kwamba umeshine sana, umesema kwamba uko kwenye birthday. Hivi mtoko wako leo unaweza ukawa umegharimu shilingi ngapi labda?
Hapana, siwezi ongelea kuhusu hapo. Watu tu waone kwamba nimevaa ya nilionekana vizuri basi, lakini hiyo kusema eti sijui imegharimu shilingi ngapi ni mimi mwenyewe ndio ninaelewa.
So guys, kama mnavyosikia dada yetu hapa anasema kwamba hawezi kutaja bei za nguo zake au mtoko wake wa leo au outfit yake ya leo, mtajua wenyewe. Kwa wale ambao wanajua manguo wanaweza mna mtindo wa kugoogle, sijui mna scan ya. So mnaweza mkascan na mkajua amegharimu shilingi ngapi, lakini kupendeza pia msisahau kwamba kupendeza ni mwili wa mtu.
Ndio.
Haijalishi ni umenunua ya gharama gani, shilingi ngapi, lakini mwili wako tu ukiendana na nguo hata iwe ya 100 unatoka nayo. So leo umeshine, makeup huwa unapigwa na nani labda?
Mimi mwenyewe tu najinani, mimi mwenyewe si ngoji kwenda kwa mtu.
Okay, kuhusiana na msuko unakaaje?
Kusikisha kwa nani? Nilisikisha kwa mtu.
Okay, unalipia au una
Ndio. Ya, nalipia. Mbona nafikiria kuna kitu cha bure?
Vizuri sana. So kaka yetu, leo tumesikia jinsi dada yetu ameeleza. Una lipi la kuongea kuhusiana na hilo ambalo dada yetu ameongea? Ameongea la kweli au ni uongo?
Vyote alivyoongea mimi nimeona ni ukweli mtupu, kwa sababu ndio kazi sasa zinaanza sasa hivi, tunajiandaa kuachia kazi moja, yani hiyo ndio itakuwa ngoma kweli. Mtaona challenge TikTok, watu wote watafanya challenge.
Okay, vizuri sana. So ngoma yako ya kwanza umeitoa imepokelewa vizuri kama tulivyoona, na hujakuwa na mafansi wengi sana na imepokelewa vizuri, sijui wameichukulia kwa vichekesho au wameiona ni ngoma nzuri ambayo ina maana, sijui, lakini imepokelewa vizuri. Una lipi la kuambia mafansi wako ambao wanakutazama na ambao wanakushabikia kwa mambo yako ambayo unayafanya labda?
Nawaambia wazidi kunisapoti, watu wote wazidi kunisapoti na kunifuatilia kazi zangu. Sasa hivi ngoma ya pili nitaiachia kwenye akaunti yangu. Kwa sababu ile ya kwanza mimi sikuiachia kwenye akaunti yangu.
Okay, vizuri sana. Umesema kwamba utaachia kwenye akaunti yako. Na waendelee kusupport. Unategemea kwamba unataka kiwewe, unataka support gani yani?
Nahitaji support ya yao washare yani washare video, wa comment yani na kulike.
Like.
Okay, vizuri sana. Unaweza uka nataka MBL TV pia ikusupport hapo.
Naweza hitaji mwe wote mnisupport kwa pamoja, yani tusupportiane kwa pamoja.
Okay, vizuri sana. Lakini wewe ni wangapi kwenye MBL TV? Kwenye support ya MBL TV, wewe ni wangapi labda? Unatoa support gani kwenye MBL TV?
Mi nakuwaga nasaidia kusupport mkiposti kazi nakuwaga na iposti kwenye account yangu ya Instagram kule. Unajua watu wengi wanaona.
Okay. Una like, una comment, una share kwa watu wengine au?
Nakuwaga share.
Okay, vizuri sana. So nashukuru kwa muda wenu na siku ya leo tumeenda kumaliza kipindi chetu.
Kabla hujamaliza na neno jameni, msimsupport kaka yangu, muangalie kazi zake.
Kweli?
Yes, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube pia anapatikana pote. Mumu like, comment, share. Nahitaji support yenu kubwa, msisahau. Asanteni.